Smart, smart do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Je, la utu wanafunzi? Naam, leo ni siku njema kama mjuavyo, huonekana saa hii ama asubuhi. Kwa hivyo uchu wenu leo na ukinaisha kwa udaji. Udaji. Udaji wa nini? Sema ni sehemu ambayo katika kipindi kilichotangulia ama cha jana tuliangalia udaji wa sifa kutokana na nomino. Leo tuangalia udaji. Jiulize, waunda nini? Waunda nini kutokana na nini? Hilo ndilo swali ambalo mtahiniwa anastahili kujikita ama kulikita kwenye mawazo yake. Tunapoangalia udaji wa kivumishi, udaji wa kivumishi, yani udaji wa sifa kutokana na kitenzi au kiarifa, ni udaji wa kivumishi kutokana na kitenzi. Lazima jiulize, kitenzi ni nini? Hii ndio inayoundwa kivumishi kutokana na sifa. Twaunda kivumishi, neno la pili ndio linaundwa kutokana na kitenzi. Lazima uweze kufahamu kitenzi ni nini na kivumishi ni nini. Kitenzi au kiarifa ni neno linaloashiria jambo linalotendwa au linalotendeka. Kwa mfano, pika. Unaweza tenda kitendo chenyewe, mwanafunzi alipika. Vumilia. Unaweza fanya kitendo chenyewe, mwananchi alivumilia. Samehe. Nasema mwalimu alimsamehe. Una uwezo wa kuambatanisha na viambishi kuunda fungutenzi ili uweze kupata kitenzi. Twasema dhoofu. Tutasema mgonjwa alidhoofika kiafya. Hii bado ni kitenzi. Tutasema tepetea. Tepetea. Kutepetea ni kulegea. Tusema mwanafunzi alitepetea masomoni, alitepetea masomoni. Hivi ni vitenzi. Una uwezo wa kuambatanisha na viambishi cha nafsi, kiambishi cha wakati, kuunda fungutenzi. Kivumishi hii ni sifa, huelezea jinsi nomino ilivyo. Jinsi nomino ilivyo. Nomino inayopika iko katika hali gani? Kwa mfano, mtu anayepika tutasema yeye ni mpishi. Mpishi ni kivumishi nomino. Samehe, iwapo ni mwanafunzi anayevumilia, tutasema ni mwanafunzi na mvumilivu. Kwa hiyo sifa hapa ni mvumilivu. Tunasema mwanafunzi mvumilivu. Hapa una uwezo wa kuambatanisha na nomino kuunda kivumishi. Samehe, huu ni mwalimu anayewasamehe wanafunzi, kwa hiyo ni msamehevu. Yeye ni msamehevu. Kwa hiyo msamehevu ni kivumishi. Huyu ni mgonjwa aliyedhoofika afya ama sihi. Kwa hivyo yeye ni mgonjwa dhaifu, si mdhaifu, kwa ni sifa tasa. Kwa hiyo ni mgonjwa dhaifu. Kwa hiyo una uwezo wa kuambatanisha na nomino kupata kivumishi. Iwapo ni mwanafunzi anayetepetea masomoni, sema yeye ni mtepetevu.
Hapa mtepetevu si mtu. Mtepetevu ni kivumishi ambacho chaelezea jinsi nomino ilivyo. Mfano mwingine, iwapo ni mwanafunzi anayetii, alitii amri ya mwalimu. Kitenzi tii twapata muhusika ambaye ana sifa ya yeye ni mtiifu. Kwa hiyo mtiifu ni kivumishi. Mfano wa swali, chagua sentensi iliyounda kivumishi kutokana na kitenzi. Chagua sentensi ambapo kivumishi kimeundwa kutokana na kitenzi. Lazima ujiulize iwapo cha pili ni kivumishi na cha kwanza ni kitenzi. Kwa mfano, nikiandika na kama vile lema, alafu niandike ulemavu. Je, nimeunda nini kutokana na nini? Nimeunda, ukiona u, nimeunda nomino kutokana na kitenzi. Lakini natafuta nini? Kuunda kivumishi kutokana na kitenzi. Lazima waweze kuambatanisha mgonjwa alilemaa, hicho ni kitenzi, fungu tenzi. Je, ni mwanafunzi ulemavu? La, ni mwanafunzi mlemavu. Hicho ndicho kivumishi. Kwa hivyo lazima uweze kujua vizuri tofauti na kubaini waunda nini kutokana na nini. Kwa hivyo hapo ndipo tutatamatisha leo katika kipindi chenu. Naomba mkono wa tahania kwa usikivu wenu. Asanteni.